Na hawa watu wamekuwa wakinitafuta muda mrefu sana. Alafu kwa bahati mbaya hawa adui wanakuwa wanaongezeka siku hadi siku. Nimepambana nao kwa muda mrefu, nimetumia kila mbinu, nikidhani nimewamaliza, kumbe bado wapo, wanajizalisha kila siku, wamekuwa kama sisimizi. Ila safari hii sicheki na wowote, naenda kuwamaliza kabla hawajaniua mimi.
Baba.
Oh, la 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 la. Kipesile, we kipesile, kipesile, we kipesile, kipesile, oh kipesile, naleta mabala. Kipesile wewe, kipesile, oh kipesile wewe, kipesile, oh kipesile, kipesile, oh kipesile wewe, naleta mabala, naleta mabala, naleta mabala, naleta mabala, we naleta mabala.
She, naona dada huyu ndo anapiga hapo. Sasa sijui kapotea njia. Hebu nimsikilize mara moja.
Mafi shaka habibi, msikilize. Naam.
Haya. Halo dada. Mbona sikuelewi? Yaani mambo hayajakaa sawa kivipi yani? Kwa sababu wewe ndio ulionielekeza kwamba nitangulie kwa shehe. Unamfuata mama mdogo, mnakuja kwa shehe mnanikuta hapa. Na kabla sijaenda nimempigia simu kabisa kwamba shehe tunakuja kwako, wewe sio wageni wako. Na ukanihakikishia kabisa kwamba uhakika nakuja naye. Sasa hivi unaniambia eti amegaili. Sasa imekuwaje jau hivyo eti migaili gaili vipi wakati wewe ndio ulinihakikishia mimi nije kwa shehe nitangulie? Na kwanza sio binadamu, mtu nimemsubirisha kabisa kwamba nyinyi uhakika mnakuja. Sasa hivi unaniambia mama mdogo kagaili, mambo hayajakuwa vizuri, sijui nini. Mimi sikuelewi hujui. Lazima nisikuelewe kwa sababu wewe ndio ulioniambia nitangulie kwa shehe. Sasa mimi ananielewaje sasa? Unajua nyinyi mnazingua, nyinyi sijui mnaona la vitu vinavyotokea tokea hivi mambo yanatuzingua. Unajua nyinyi mnanichosha kweli yani. Sasa mimi namwambia nini sasa hapo? Ndio mnazingua, mnanikera. Sasa nyinyi mnanitanguliza kwa shehe. Mwisho wa siku mnakuja kuleta mambo hata haeleweki eleweki. Kwa hiyo mnaona watu hivi vitu vinavyotokea. Kwanza sio binadamu, mtu tumemsubirisha na mambo yake kibao ya kuyafanya. Nimemsubirisha hapa. Mnazingua bwana, sasa nisiwaambieni mnazingua. Sasa ndo mambo gani sasa? Halo.
Baba usiende. Unataka kwenda wapi baba jamani? Hivi babangu hujaonea huruma wewe? Baba, hizo ni ndoto tu kama vile ndoto nyingine. Na kila mtu hapa duniani anaota. Yaani watu wangu wanafuatilia ndoto zao, basi hata sisi hivi dunia ingekuwa babangu wewe. Ukiangalia mwenyewe mbona anaota sana tu baba. Tena kuna siku mimi nimeota wewe umekufa kabisa, yani tunalia, tumeweka na msiba hapa nyumbani. Lakini cha ajabu naamka asubuhi nakuta babangu mzima wa afya. Mimi kama ningefuatilia ile ndoto ingekuwaje sasa? Baba, lakini kwa nini uache mambo? Acha basi tuendelee na maisha yetu mengine baba yangu. Na huko unapotaka kwenda ni mbali. Sio hapo na barabarani, hapana. Utapanda magari, purukushani kibao njiani foreni. Na uzee huo babangu, si bora tutulie hapa nyumbani. Kwa nini lakini baba? Na lazima utatumia nauli. Sasa huo muda ambao kwenda kupoteza kufuatilia vitu ambavyo vina hata msingi huko. Ni bora tungekaa hapa mwenyewe ukatulia kimya. Baba, je, basi kunielewa hata kidogo yani. Vitu vyenyewe vina kichwa wala miguu. Unafuatilia ndoto. Ndoto babangu ya nini wewe? Itakusaidia nini katika maisha yako hiyo ndoto wewe? Ili basi kunielewa hata kidogo tu baba, nielewe basi mimi mwanao. Kwanza watu wengi tayari umeshawadhibiti. Hakuna mtu ambaye anaweza kufuatilia baba.
Wanakuogopa hapo ulipo. Sasa unataka kwenda huko babangu, lazima utapoteza nauli yani. Utapanda gari, foleni, usumbufu kibao tu kwenye gari huko. Na hivyo ulivyokupa mzee ndo kabisa ukifika umechoka hoi. Mimi ninachokushauri baba, hiyo nauli yako ni bora tu ukaitunza. Ufanyie mambo yako mengine ya msingi. Usiende huko unapotaka kwenda. Ha? Ndio ameshaenda? Itakuwa ameshaenda huyo. Sasa atakuwa ameenda wapi? Na kama akapitia huko juu angani, agongwa ndege mimi simo. Maana mzee mbishi kama nini, haelewi kile anachoambiwa. Hey. Yakimkuta kina Jamila ataijua mwenyewe. Mimi simo. Hey.
Habibi, kef vipi? Madha sabahum, kimasibu nini hao?
Shehe, mimi wananichanganya, mimi hata siwaelewi yani. Kwa sababu tushakubaliana kwamba mimi nitangulie wao waje huku. Na ndio maana nikakupigia simu nikukute hapa, kuna mambo nakuja kuongea shehe, tuyafanye hapa. Alafu wao wananichanganya sasa hivi tena wananiambia waje, kuna mambo hajakaa sawa. Mimi hata siwaelewi yani. Wanazidi tu kunivuruga vuruga yani.
Habibi, ismani, nisikilize, shusha pressure. Shay'un muhimu, jambo la muhimu kwanza, shusha pressure. Na nikueleze, Ibilisi ana mambo mengi, ana uwezo mkubwa wa kumchanganya mtu. Kwa hiyo yeyote katika Banu Adam, katika Banu Adam, watoto wa Adam, si ndio? Akitaka kumrejelea Mwenyezi Mungu inakuwa ni kazi kubwa. Kama alishasumbuliwa na Ibilisi, basi mlolongo wa kumrejea Mungu unakuwa ni mkubwa, unakuwa ni mzito, anapata tabu. Maanake Ibilisi ana njia nyingi za kumshughulisha binadamu, na aliapa atamshughulisha binadamu ila yaumil kiyama, mpaka siku ya kiyama, isipokuwa kwa wale waja wema wachache. Kwa hiyo tuwe na subira, na wewe kuwa na subira, kwani Mungu anasisitiza yuko pamoja na wenye kusubiri. Inna Allaha ma'as sabirina, hakika tuko pamoja na wenye kusubiri. Hayo ni maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo nakuhusia, nenda kazungumze nao vizuri, lakini cha muhimu uombe dua. Ukiomba dua, basi Mwenyezi Mungu atakuwa karibu sana na wewe na pia na wao wenyewe, na Ibilisi atakuwa mbali. Kwa hiyo zidisheni maombi kwa Rabbul Izza, zidisheni maombi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, pia kupitia kwa mitume wake wale wote. Basi na imani Ibilisi atawakwepa. Na hili jambo ambalo tunataka kulifanya, basi Mwenyezi Mungu atalifanya litakuwa jepesi, ataweka uwepesi wake.
Habari yako?
Salama.
Baba yako nimemkuta.
Yupo, yupo.
Yupo hayupo?
Yupo.
Unaweza ukamuita. Mwambie mimi ni mgeni wake.
Nimwambie unaitwa nani?
Mwambie naitwa Israeli.
Eh?
Kipesile oh, kipesile wewe, naleta mabala.
Mambo vipi? Naitwa Princess Zey. Je, unamtafuta mwalimu mzuri wa kufundisha kusuka, kufanya makeup na kubana nywele mitindo yote? Tembelea YouTube channel yetu ya Urembo na Princess Zey. Usubscribe kwa kupata mawasiliano yetu ili tukufundishe bure kabisa na wewe uweze kujipatia kipato pia kujipendezesha.
Dada, sasa ndio nini sasa mmefanya?
Unanilaumu nini sasa? Kitu gani nimefanya mimi mpaka unanilaumu? Wewe unataka nimshike mtu nimfunge kamba nimwambie twende nimburuze? Wakati hata kwake sijakaribia, yani sijafika, ndo nakaribia tu nyumbani kwake. Ananivuta pembeni, njoo huku, njoo huku. Nini mamdogo? Anaweza kuniambia leo haiwezekani, inabidi tufanye siku nyingine, kuna mambo yameingiliana. Nikamuuliza mamdogo, mambo gani yameingiliana? Anaweza kunipa stori zake za ajabu ajabu. Natoka pale nikupigia simu na wewe nikwambie jinsi ilivyotokea, unaanza tena kunifokea. Aya, mimi nifanyaje? Nimekosa nini? Kitu gani ambacho mimi nimekikosea?
Dada, wewe ndio ulioniambia mimi nimpigie shehe nimuulize kama yupo kwake. Na akaniambia yupo. Yeye alikuwa anataka kutoka aende mjini kwenye mambo yake. Tumemsubirisha pale kwa sababu yenu nyinyi wawili. Mimi nimewahi kufika pale. Ah, wewe unanipigia simu unaniambia mambo yamevurugika, uelewi kilichotokea, sio kufanyaje, jamaa mdogo sio kafanya. Mimi hata siwaeleweni, mnanichanganya tu. Alafu nakwambia naona kuwa mkali sasa. Unafikiri mimi yani nitapokeaje hiyo taarifa kwa nani? Yaani kwa furaha furaha wakati ubizingua. Mtu wa watu kwa tumemwacha pale, haelewi kinachoendelea. Alafu nataka mimi nipokee simu yako yani ni fly tu dada hivi. Ah, nyinyi mmenichanganya bwana.
Kwa nini mlitaka mimi nifanyaje? Nakuuliza, mlitaka mimi nifanyaje? Mimi ndo mwenye matatizo. Mwenye matatizo mwenyewe kakataa. Aya, nilazimishe. Mimi nifanyaje? Kwa hiyo mnavyonilazimisha ina maana inaonekana kama mimi ndo mwenye matatizo sasa. Nije sasa mnitatulia matatizo.
Dada, mimi naona hata haina haja ya kuzozana zozana kupigana kelele kwa hivi vitu. Mimi naomba tuachane nayo. Kwa sababu kabla hata sijatoka kwa shehe kuna vitu viwili aliniambia tuvifanye, yani tuvizingatie kwa hali ya juu. Cha kwanza kasema tusiache kuomba dua, kumwombea mama mdogo akae kwenye mstari ulionyooka, ili mradi hata kama siku tukienda tena kumconvince twende kule kuongea naye shehe aweze kwenda akakae sawa. Na kingine, kama unavyojua binadamu akishaingia kwenye mikono ya shetani, yani ni ngumu sana kutoka kirahisi. Na ndio hichi kinachotokea kwa mama mdogo. Na wewe ni shuhuda mkubwa sana kwenye hivi vitu, kwa sababu tumepitia masaibu mengi sana, tumezunguka sana, tumepata yani shida kubwa kuhusu wewe. Kwa hiyo sio mageni na haya mambo. Kwa hiyo tuachane na hivi vitu vya kuzozana zozana, makelele hayafai, kwa sababu tukiwa na hasira hasira kama hivi tutashindwa hata kumsaidia mama mdogo, kwa sababu tutaendaje kuwekea mtu hapa ana kisani chake. Kwa sababu mimi naona sio vizuri. Na kama umeona nimekukosea hapo ulivyonipigia simu, nimekufokea fokea, nisamehe tu, ni makosa ya kibinadamu, kwa sababu mimi mwenyewe na mambo yangu vile vile, kwa sababu hili jambo mimi linanihusu. Kwa sikuweza kulipokea kwa furaha, kwa sababu mwenyewe umekuja kama umenivuruga. Kwa sikuweza kulipokea kwa furaha tena. Kwa hiyo nisamehe tu, Tukae chini tena tuangalie tunamsaidiaje mama mdogo.
Hebu nenda kapike leo, mimi sijisikii kupika. Alafu najisikia njaa sana.
Haya, mimi naenda. Lakini nikipika vitu ambavyo havieleweki tusilaumiane, mimi mwenyewe na kisirani changu hapa.
Hebu nenda kapike bwana.
Wewe umejuaje kama nipo hapa?
Mkuu, nilikuwa nimepumzika pale, nikakuwa unapita spidi sana. Baada ya kufika kwenye huu mti, nikaona kuna vitu kama unaufanyia hivi, alafu baada ya hapo ukapanda. Sasa nikaona bora nisogee nikuulize, kuna tatizo?
Ni kweli nilikuwa nawekea kinga, maana kuna mchawi ananifuatilia.
Mchawi? Sidhani. Nakwambia sidhani kiongozi, kwa sababu wakati unakimbia kama kungekuwa kuna mtu anakufuatilia, basi hata mimi ningemuona. Maana mimi ni mwenyeji sana mazingira haya. Hata kama angekuwa amejificha, kwa nilivyokuwa nakuja, maana nimekuja na ngaza pote, basi ningemuona. Mimi nadhani ni wasiwasi wako tu. Maeneo haya hamna mtu yeyote wala kiumbe chochote. Na hata hivyo, kwa sasa hivi unapaswa ujiamini, kwa sababu tuko wawili. Ina maana hata akitokea tuna uwezo wa kumshambulia. Kiongozi, wewe shuka tu, wala usio na wasiwasi.
Vipi, tutafanyaje? Mbona sielewi?
Wewe sisi tumesema movie gani?
Hii hapa KIPESILE.
Ah, fresh. Nigeni hela yangu kabisa.
We kaka, sishakupa hela yako.
Ah, na nyinyi mliobaki, nipeni hela kabisa afu ndo nawekea movie. Aya.
Nini tena?
Mashine imezima hii.
We kaka unaenda wapi?
Napeleka kompyuta mara moja kwa fundi, si unaona imezima hii?
We naijua hiyo. Jana hivi hivi umeondoka, karibia masaa 6 hujarudi. Leo tena unaniambia kompyuta imezima. Nipe hela yangu ndo uondoke.
Oya, mimi sina hela. Wewe sikilizia hapo dakika kadhaa narudi.
We unasemaje?
Wewe mbona kama hivyo?
Nasemaje nipe hela yangu ndo uondoke.
Oya, mbona kama Oya wanangu, sikilizieni basi dakika kadhaa mimi narudi, chapu kidogo yani.
Wewe babu.
Oya, mbona kama hivyo? Oya wanangu, mbona kama hivyo wanangu? Oya, si tulie sasa mwanangu, si tulie. Oya, simu ya nini sasa? Oya, tulia basi, tulia sasa, tulia, acha mapepe basi, tulia. Ah. Oya, hela hapo naenda kugawana. Naomba simu yangu, naomba simu yangu. Hela hapo naenda kugawana, naomba mashine yangu.
Tulia basi. Alafu kwa makini mwanangu. Mashine yako ni
Vipi Toro? Mbona mnashikana mashati sasa hivi mchana wote kweupe?
Da, ese dogo mimi hata sielewi. Yaani kompyuta yangu hii kila siku inazima zima. Yaani nahisi kabisa jirani yangu muuza chips huyu ananiloga.
Unajua unanichekesha. Huyu anauza chips, wewe unarusha movie. Anakurogaje? Tatizo unajiloga mwenyewe. Unanunua kompyuta za mtaani, wakati kompyuta nzuri za kisasa na bei nafuu zipo kwa Mcha Mungu Kompyuta.
Kwa Mcha Mungu kompyuta ndio wapi huko?
Twende nikupeleke. Oya, hapa ndo kwa Mcha Mungu Kompyuta. Kwa bei nafuu tu ni shilingi 250,000. Unapata vifaa vyote vya kuanzisha lebali yako. Inakuwa vimekamilika, ni wewe tu kupiga kazi. Oya, angalia mtambo huu, Adidix sarabati 4 unapata kwa shilingi 125,000. Na sio hii tu, kuna sabaiti 3, 4, 10 na 12. Kudadek. Usidanganyike, mahali pa kupata kompyuta nzuri zenye ubora wa hali ya juu ni hapa kwa Mcha Mungu Kompyuta. Tunapatikana Kariakoo, mtaa wa Ligoma na Agre. Namba zetu hizi hapa, tupigie, tutakuhudumia vizuri na utapata kitu ambacho hujawahi kukipata katika maisha yako. Haya, mimi naondoka.
We, rudisha monitor.
Nilijua unanipa. Mcha wa Mungu.
We kipesile, we kipesile, kipesile, kipesile wewe, kipesile wewe, kipesile, kipesile wewe, naleta mabala, naleta mabala, naleta mabala, we unaleta mabala.